Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kuridhia uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Joel Lawrence kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, Tanzania Fertilizer Regulatory Authority TFRA. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Laurent alikuwa mhadhiri Shule ya Sheria kwa Vitendo, Law School of Tanzania. Ameridhia uteuzi wa Bwana Patrick Magologozi Mongella kuwa mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Bwana Mongella ni mkurugenzi wa miradi Benki ya Maendeleo TIB. Ameridhia uteuzi wa Bi Mwanahiba Mohamed Mzee kuwa mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Pembejeo za Kilimo. Bi Mwahiba aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Ecobank Tanzania. Ameridhia uteuzi wa Bi Irene Madeje Mlola kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Bi Mlola aliwahi kuwa mkurugenzi mkuu wa Financial Sector Deepening Trust. Ameridhia uteuzi wa Dr. Andrew Marcelini Komba kuwa afisa mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Bwana Komba ni mkurugenzi wa mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais. Ameridhia uteuzi wa Bwana Felix H. Mlaki kuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Ranch za Taifa. Bwana Mlaki ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya Narco. Taarifa hii imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.